Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulil Karim wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumekutana tena katika kipindi chetu Albaitu Said. Na kipindi kilichopita tulizungumzia namna ya kufundisha watoto wetu adhkari na sisi wenyewe kuweza kuzifanya. Na kipindi hichi biidhnillahi taala nazungumzia kuhusu adhkari vile vile namna gani zimekuwa na taathira kubwa katika maisha yetu. Na nimependa kugawa kipindi hichi kugawa mara mbili. Eneo la kwanza ni kama vile taaluma na kutoa mifano mbalimbali. Lakini leo biidhnillahi taala nazungumzia adhkari kwa ujumla, namna gani zimekuwa na taathira katika maisha yetu. Katika baadhi ya dhikri ambazo zina athari kubwa sana, nyingine ambazo zina malipo makubwa, nyingine kuwa ni sababu ya Allah kukinga na mabalaa mbalimbali. Mojawapo asubuhi, katika zile adhkari ambazo zinaonekana ni nzito, kumwambia Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. E Mola wangu nipe afya kwenye mwili wangu wote. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allah nipe afya njema kwenye usikivu wangu. Allahumma afini fi basari, Mola wangu nipe afya njema kwenye macho yangu. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe peke yako. Hii dhikri inaonyesha namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyotufunza dhikri, zinagusa kila engo, kila engo. Engo ya afya kuna dhikri yake. Kuna baadhi ya dhikri mbalimbali nyingine kama vile kusema radhitu bila rabba bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya rasula. Hizi zote kiukweli kama alivyosema Allah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, zindukeni kwa kumtaja Allah, kwa dhikrullah nyoyo zinapata utulivu. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, nyoyo zinazungumzia saada. Bali wanasema wanawazuoni rahmatullah kuzungumzia masala ya dhikri, na Ibn Qayyim kataja faida za dhikri zaidi ya 100 zilivyokuwa na uzito mkubwa sana katika maisha yetu. Bali adhakiru, anayemtaja Allah jalla jalalu, inawezekana kuna watu wengine wana hasadi, wana vijicho kadha, ikawa kwa sababu lete adhkari zikawa kinga baina yako wewe na yale ambayo yamekusudiwa. Sawa sawa ni mambo ya kichawi, sawa sawa ni mambo ya kimashaitani, sawa sawa ni jicho ain hasad, ikakuweka mbali na ile hali. Kwa hiyo dhikrullah ambayo ni sehemu kubwa sana katika. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wawili kuwa na watu wanatukanana, akasema mimi najua kalimatan law qalaha, lau kama angelisema ingeondoka ile hali aliyokuwa nayo. Jambo gani? Angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga na Allah na shaitani ambaye amelaaniwa. Akaambiwa aseme, amesema abia junun, kwani mimi nina kichaa? Kwani mimi nina kichaa? Kutokana na hasira alizokuwa nazo. Lakini sehemu kubwa sana Mtume amesema lau kama angelisema hilo, la dhahaba anhu, yangeondoka yale ambayo anayohisi katika mwili wake. Hivyo basi ndugu yangu, aya ya Mwenyezi Mungu ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba ile kumtaja Allah nyoyo zinapata utulivu. Usiache kufanya adhkari jioni, usiache kufanya adhkari asubuhi, na zile adhkari ambazo zina munasaba maalum. Mvua inanyesha, kaleta dhikri. Umesikia kuna kuku jogoo amewika, na nasallallahu min fadli, namuomba Mwenyezi Mungu fadhila zake. Kwa nini Mtume anasema mkimuona amewika huyu, ameona malaika, basi muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Mkisikia punda analia, a'udhu billahi min shaitani rajim. Kwa nini? Maana raa shaitan, ameona shaitan. Adhkari za munasaba zile ambazo zinajitokeza, hizi zinatuliza nyoyo. Moyo ukitulia, nyumba inakuwa na furaha. Albaitu Said, nyumba yenye furaha ni ile nyumba ambayo inakuwa atauhu wa man'uhu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyumba zetu kukosa mambo kama hayo inakuwa ni sababu moja kubwa sana ya kuweza nyumba zetu kuingiliwa na vitu tofauti tofauti ikaleta athari. Hivyo basi nakuhusia ndugu yangu, nyumba iwe na furaha, basi ianze furaha ndani ya nafsi yako, chemchemu ianze kwako, iende kwa mke, izunguke kwa watu wengine wote.
Mimi nimalizie katika dua ya ajabu sana, dua ambayo imewekwa wakati wa usiku. Umejigeuza, umeamka, washtuka, unaambiwa ulete dhikri. La ilaha illa anta subhanaka, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Kisha Mtume sema aombe atakachotaka Allah atampa. Imefungwa dua kwenye wakati ambao mtu kajisahau kachoka. Dhikri za munasaba. Naomba tuishie hapa ndugu yangu mtazamaji, tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa. Assalamu alaykum wa barakatuh.